Utamaduni, mila na desturi ni miongoni mwa tunu zinazotambulisha makabila mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ingawa kwa kiasi fulani baadhi ya tunu hizo zinaonekana kutoweka taratibu. Kwa mfano, kwa sasa ni nadra kumwona Makonde mwenye chale na ndonya. John Kasembe amewasaka baadhi ya Wamakonde wa enzi hizo mkoani Mtwara, ambapo mmoja wao anauguza jeraha alilolipata baada ya ndonya yake kuchana sehemu ya mdomo, lakini bado anajivunia utamaduni huo. Mazungumzo yao yamejikita kwenye malengo yaliyokusudiwa kuwa na hizo ndonya na chale.
Urembo. Urembo tu wenyewe wache.
Nyie mlikuwa mnalazimishwa mpaka useme urembo?
Hata.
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 Yari ya moyo.
Hata. Ishi wenyewe wakubwa hao wa zamani hao urembo. Basi unaendelea basi kupigana chichi na chichi kuchanja kuchanja wewe mwenyewe kutaka.
Tofauti kubwa ya Wamakonde wanaoishi kusini mwa mto Ruvuma Msumbiji na kaskazini mwa mto Ruvuma Tanzania ni aina ya urembo wa ndonya ambao pia hutumika kama kivutio cha wapendanao.
Chetu babu chetu wamefanya na chichi kupenda.
Kwa urembo huo ni sawa na mtu sasa hivi anayeweka nywele wigi nini. Kwa hiyo kipindi hiko ujana wenu ulikuwa ukifanya hivi unakuwa ni msichana.
Unaona vijana hapo, bibi yule, bibi yule.
Nyie wanawake mlikuwa mnachanja kwa ajili ya urembo, kuvutia kipindi labda unavutia.
Na wa urembo.
Sasa wale urembo kwa mwanaume anamvutia nani?
Mwanamke.
Kwa nini anavutiwa na yeye achanje?
Sikuntaka mwanamke.
Kumtaka.
Anitaka bibi yule.
Kwa kiasi kikubwa mila hii ya chanjo na ndonya imekuwa ikipotea, hasa ukitembelea maeneo ya asili kama Newala ama Tandahimba, huwezi kukutana na mwendelezo wa asili ya mila hizo.
Asipo hata nyumbani asipo. Wameacha.
Wameacha, hakuna na
Sio kwenda vijana vijana sasa. Sasa uone vijana wetu au wajui wewe.
Mafotonata ni mtoto wa wazazi waishio mila hizo. Licha ya yeye kutoshiriki kikamilifu matumizi ya mila hizo, sasa anasimulia jinsi alivyovutiwa na kutaka kuchanja na ndonya.
Niliwaona wamependeza, mimi nibaki peke yangu hivi hivi bila kuchanja, na mimi naenda kuchanja. Mimi kama mimi nilipelekwa na mkungi wangu mpaka kwa fundi. Baada ya kwenda kule wakaniambia sisi kazi hiyo tunaweza, lakini sasa kwa sasa hivi sisi tumeacha kutokana na tukichanja tu kuna mawenge fulani tunayaona. Mtu mmoja anaonekana watu wawili au watatu. Kwa hiyo mimi nimeacha.
Matumizi ya chanjo na ndonya kwa Wamakonde yametajwa kuwa ni njia mojawapo ya urembo kwa wasichana na wavulana, ambapo pia kulingana na mahitaji yanavyojitokeza na ubunifu wa kwenda na wakati, kwa njia tofauti mila na desturi hii sasa huenda haiko mbali na matumizi ya tatuu, lakini bado mila hii inahitajika kutunzwa ili urithi na utamaduni wa Wamakonde uendane na mila zake. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Ndonya.
Siku hizi hakuna, wameacha vijana hawa.
Urembo unanipita mbali.